Kazi ni kubwa, inaonekana spidi nayo ni nzuri. Kasi hii inavyoendelea, naamini kwamba wanaweza wakamaliza kabla ya kipindi kile walichokijiwekea, kwa sababu spirit ni kubwa ya kujenga, yani ari ni kubwa ya watendaji na hawapotezi muda, na unaona vyombo vyao vilivyosetiwa ni kwamba lazima umalize katika kipindi ulichopangiwa. Ukichelewa maana yake umeharibu system nzima. Kwa hiyo ni teknolojia ya kisasa ambayo inatufundisha hata sisi kwamba tunatakiwa tujifunze zaidi, baadaye na sisi tunaweza tukawa mahiri katika ujenzi wenyewe. Tunahitaji vifaa, nadhani utaalamu tunaweza tukaupata kupitia ujenzi huu.
Kamanda, tumeona kwamba shirika la reli limewachukua baadhi ya wanajeshi na kuwaleta kwa ajili kupata uzoefu. Hatua hii ya shirika la reli kuwachukua wanajeshi, kwanza nyie jeshi wenyewe mmejisikiaje kushirikishwa kwa hili?
Fursa hii tuliitafuta muda mrefu sana, na pengine sio kwenye reli peke yake, ni katika maeneo mengi. Ukiangalia hata ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli kama huu, kwetu sisi ni sehemu ya ulinzi. Ni sehemu ya ulinzi kwa maana kwamba zana tunazozitumia mahali popote zinapita kwenye miundombinu hii. Sasa ni vizuri tukipata hii fursa na sisi tunajifunza kwamba ujenzi huu unatumia teknolojia gani, na mahala ambapo tunaona hapa kuna hitaji sisi maneuverability, I don't know kwa Kiswahili kizuri, lakini kwamba mahala ambapo unaweza ukachipuka kwa urahisi ukiwa umeshiriki kwenye ujenzi huu unakurahisishia zaidi na inapunguza muda wa utendaji. Hilo mimi naliona kwamba ni fursa nzuri sana, na tumekuwa tukiomba muda mrefu kwamba tushirikishwe, na kushirikishwa kwetu tulikuwa tukiomba kuanzia kwenye planning stage. Makambi yetu mengine yamezungukwa na hii miundombinu, lakini kuna makambi yetu mengine hayakuzungukwa na hii miundombinu. Inatupa tabu kidogo, ili tutumie akili ya ziada kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundombinu yetu ili tuingie kwenye miundombinu ya kitaifa. Lakini tungependa tushirikishwe kwa kila taasisi ili tupate huu uzoefu, tupate huu ujuzi, utuwezeshe kutekeleza majukumu yetu ya kioperesheni kwa urahisi zaidi.
Unajua hii ni historia Tanzania inatengeneza kwa sababu itakuwa reli ya kwanza ya umeme East Africa. Na kimataifa, nadhani ni statement gani Tanzania inaonyesha kwamba tunajaribu, tunaweza? Kuna chochote cha kusema juu ya hilo?
Mara nyingi tumezoea kuhusudu, ukasema kuhusudu vitu vilivyotengenezwa nje. Ukitoka kule nje ukishangaa unakuja kusimulia ulichokiona kule, lakini wewe hujathubutu kufanya. Sasa uthubutu huu unatuonyesha sasa hata kwamba na sisi tunaweza. Na sisi tunaweza tukawa na miundombinu ya kimataifa. Wakija hapa, facilities zote ambazo zinatakiwa kufanyika hapa zinapatikana hapa ndani ya nchi yetu. Nadhani hilo nimpongeze mkurugenzi mkuu wa shirika la reli kwamba waleta hawa inaonyesha na sisi maendeleo makubwa, kwamba unaweza ukapata reli inayoenda kwa umeme, inapunguza mwendo, inapunguza masaa ya kufika mahala, na ukishapunguza masaa ya kufika mahala unatekeleza majukumu yako kwa uharaka zaidi na kurudi sehemu unayotakiwa kurudi kwa uharaka zaidi. Naamini tumepiga hatua kubwa sana, tumepiga hatua kubwa ambayo na sisi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki nadhani kama tutakuwa wa kwanza kwanza hivi.